Ukae chini ya rais, mwambie eti ya kwamba barabara ya Mau Mau lazima ikanyange Embu, Tharaka na Meru, ndio sisi tufurahie. Ndio wale nao wakija kwa ndebe wakati wa 2022 tuwaambia kwamba ilo ndebe mnaingia iko na moto, hata mkilia, hata mkiinuka, kinya kwa wakoi, kinya kwa wakara, no, wataenda nyumbani, wataenda nyumbani. Mheshimiwa Prime Minister, mimi nasema kwamba serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, siongei yangu mimi, naongea ya Uhuru Kenyatta. Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ni serikali tamu na ni serikali ambaye kwa sababu kiongozi mwenyewe ako na roho ya kusamehe. Ukimwangalia mwaka wa 2013 mpaka 2017 serikali ilikuwa ni nusu mkati, 50-50. Yule ndugu yetu alikuwa na 50 yake, Uhuru alikuwa na 50 yake. 50 ya Uhuru Kenyatta aliichukua akapeana Mombasa kwa Mbalala. 50 ingine akachukua akapeana kwa kina Munya. 50 ingine akachukua akapeana kwa kina Professor Kobia. 50 ingine akachukua akapeana kwa kina Wamalwa kule kwa Waluhya. Ingine akapeana kwa kina Tobiko kule Kajiado. Na viti mingi tukapewa, hata ma PS tukapewa katika area yetu ya Tharaka. Wasaisi yule mwingine alipochukua zake ilikuwa ni Rotich, ilikuwa ni Kipkoneli, ilikuwa ni Kerenda, ilikuwa ni Ng'eng'enge, ilikuwa ni Ng'ang'ang'a, ilikuwa. Sasa sisi twasema kwamba twataka serikali ambaye haina ukabila yoyote, serikali ambaye itaunganisha. Ndingire mpeni mbiko mulolo ya ndubetu. Serikali ambaye itaunganisha wa Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu hapa ambaye anakuja kesho. Nasema kwamba sisi hakuna kitu ambaye tumenyang'anywa na Uhuru. Asa niongee mambo ya Tharaka Nithi. Tharaka Nithi mwaka wa 2013 mpaka 2017 tulipewa kiti kubwa ambaye ilikuwa imeandika watoto 12 ambaye ni majority leader wa Senate Kithure Kindiki. Ikaenda hivyo tukapiga kura mwaka wa 2017. Kupiga 2017 wakapinduka Kithure Kindiki, wakapatia Mkalenjin Murkomen. Haikupewa Mkikuyu, haikupewa Mmeru, haikupewa Mluo, haikupewa Mkamba, ikapewa Mkalenjin. Tukafika tukaenda hivyo, baadaye tukidhani ya kwamba watarudisha mkono, wakapatia tena, wakanyang'anya Kithure Kindiki ile ambayo ilikuwa ni ndogo, wakapatia mwanamke anaitwa Kamaka, anaitwaje? Anaitwa Kamar. Kamari si Mmeru, si Mkikuyu, si Mkamba, si Mluo, ni Mkalenjin. Sisi tumetoseka kutawaliwa vibaya na wakoloni wa Afrika. Ngozi nyeusi inafaa kuongezwa kakoto kwa tumbo na simiti na mawe ndio wasisikie njaa sana. Wakati umefika bendera,
Asante, asante, asante mheshimiwa, asante sana.
wakati umefika bendera ya Mwafrika isimame. Bendera, wakati imefika bendera ya Mkenya isimame. Wakati imefika sisi tusikizane, tuwe kitu kimoja ndio tuweze kwenda pamoja. Mheshimiwa Prime Minister, mimi nikiwa Mpuru Aburi ambaye ni party leader wa chama inaitwa National Ordinary People Empowerment Union, NOPEU. Hiyo ni chama itakusupport na yule mtu atasasa na wewe hata akilia hata akilala, no. Na tunasema kwamba Mheshimiwa Rais, kwa sababu mko na Peter Munya ambaye hana mtoto wa mgongo wala tumbo, na kuomba kama inawezekana kulingana na ile taarifa ilitolewa na wazee wa Njuri Ncheke, ukimsikilia hata mimi Mpuru Aburi nitafurahia. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awanakanie, na nitarudi Tharaka Nithi tena. Na ofisi yetu ya chama NOPEU headquarters iko pale kwa Mburango ambaye mwanabiashara mashuhuri, first floor. Mkitaka kuja hapo mnaona Mpuru. Na tunasema kwamba harambee, unasema NOPEU, harambee NOPEU, Bwithenjara harambee NOPEU, hata akilia NOPEU, mwizi wa mahindi NOPEU, mwizi wa ng'ombe NOPEU, mwizi wa ndamu NOPEU, mwizi wa barabara NOPEU, mwizi wa viti yetu NOPEU. Thank you so much. Asanteni.